Popote pale ulipo, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami kwa mara nyingine tena ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ametuandalia. Kumbuka tu mafundisho ya Neema na Kweli yanakuja kwako kila siku muda na wakati kama huu, yakiwa na lengo la kujenga na kuimarisha imani yako wewe unanisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka tunaendelea na somo letu linalosema Mwana wa Nuru, na hii ni sehemu yetu ya pili. Lakini nikukumbushe tu kwamba mwenye haki anatakiwa kuishi kwa imani, na kwamba pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hiyo ni Warumi 1:17 na Waibrania 11:6. Na kwamba kufikiri kwako kuna mchango wa moja kwa moja katika kuamini kwako. Ukifikiri vibaya utaamini vibaya, ukifikiri vizuri utaamini vizuri. Hivyo basi fanya maamuzi ya kufikiri vizuri, na kufikiri vizuri ni kufikiri kama Kristo. Na ili uweze kufikiri kama Kristo, huna budi kuwa mwanafunzi wa Kristo. Na mwanafunzi wa Kristo anasikiliza na kujifunza mafundisho ya Neema na Kweli. Mafundisho haya pia yanapatikana katika YouTube. Tuna YouTube channel inaitwa Mwalimu Huruma Gadi. Unaweza ukaenda pale ukasubscribe, na ukisubscribe usisahau kubonyeza kengele, na ukibonyeza kengele unapoangalia video pia usisahau kulike pamoja na kushare ile video. Unapofanya namna hiyo unakuwa umepiga uinjilisti wa kimtandao na umesababisha kweli ya Kristo iweze kufikia watu wengi zaidi. Lakini pia mafundisho haya yanapatikana kwa njia ya sauti katika podcast zetu. Kuna Google Podcast, kuna Apple Podcast na katika Spotify. Inakwenda kwa jina la Mwalimu Huruma Gadi. Ukiandika Mwalimu Huruma Gadi itakuja pale, subscribe, alafu utakuta mafundisho yote, sio tu haya yanaendelea, lakini hata yale mafundisho ya nyuma. Kumbuka mafundisho yetu kwa njia ya sauti MB zake ni ndogo sana, ni takriban MB 11. Pia kama ungependa kupata mafundisho haya kwa njia ya WhatsApp ama Telegram, basi unaweza ukatuma tu ujumbe mfupi ukasema niunge. Kuna group linaitwa Mwanafunzi wa Kristo nao utaunganishwa. Namba ya kutuma ujumbe huo wa niunge ni 0789 500242, 0789 500242. Na ukifanya hivyo basi utaunganishwa na mambo yatakuwa mazuri kabisa. Nitoe shukrani za pekee kwako wewe ambao umekuwa ukifuatilia kwa bidii kabisa kila siku na kujifunza, na zaidi ya yote umekuwa ukihamasisha wengine nao waweze kujifunza. Lakini sio hivyo tu kwamba na wewe umekuwa ukiwafundisha wengine kile ambacho umejifunza. Kumbuka kuna watu ambao mimi sitakaa niweze kuwafikia, lakini wewe una uwezo wa kuwafikia. Kuna watu ambao hawatakaa waweze kubali kunisikiliza mimi, lakini wewe watakusikiliza. Kwa hiyo mimi nakumegea na wewe unaenda unawamegea. Ukifanya hivyo basi kazi ya Kristo, mwili wa Kristo unakuwa umejengeka. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Lakini pia nitoe shukrani kwa ajili ya wale wote ambao wanafanya maombi kwa ajili ya vipindi vya Neema na Kweli, kwa ajili ya wasikilizaji wa vipindi vya Neema na Kweli, na kwa ajili ya kwangu mimi pamoja na timu yangu. Tunasema asante sana kwa maombi yenu, asante sana kwa uaminifu wenu. Na mwisho nitoe shukrani kwa ajili ya wale wote ambao wamefanya maamuzi ya kuwa partners wa vipindi vya Neema na Kweli. Kwa sadaka yao ya upendo ya kila mwezi wameamua kuwafikishia watu wengine zawadi ya uzima, zawadi ya Kristo. Tunasema hongera sana. Kumbuka kuna watu ambao hawawezi kufikiwa na injili kwa namna nyingine yote isipokuwa kwa njia ya redio. Kwa wewe unaposhiriki, maana yake unasababisha watu walioko pembezoni waweze kufikiwa na injili. Lakini zaidi ya yote pia kuna watu ambao hawaruhusiwi kusikiliza watumishi wengine, na njia pekee wanaweza kusikia injili ya Kristo ni kupitia redio. Kwa hiyo kwa sadaka yako ya upendo nakupa hongera sana kwa kuthibitisha jinsi ambavyo unampenda Mungu pamoja na kile ambacho Mungu mwenyewe anakipenda. Kumbuka Mungu alipenda akamtoa mwana wake wa pekee kwa ajili ya ulimwengu. Na wewe umempenda Mungu, na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya kumpenda Mungu na kwa kuwa anapenda ulimwengu, basi kwa sadaka yako umeamua kwamba injili iwafikie watu wa sehemu mbalimbali kwa njia ya redio. Tunaendelea na somo letu linalosema mwana wa nuru, mwana wa nuru. Twende kwenye mstari wetu tunaosimamia ni Yohana 12 mstari ule wa 35 mpaka mstari ule wa 36. Anasema, basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo. Enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza. Maana aendaye gizani hajui aendako. Maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo, ili mpate kuwa wana wa nuru. Anasema anayekwenda gizani hajui anakoenda.
Na anasema maadamu mnayo nuru, iaminini nuru hiyo ili mpate kuwa wana wa nuru. Na jana nilianza kumegea kasema okay, nuru ni nani? Tukaenda tukaangalia katika Yohana 8:12, Yohana 8:12 tukaona Bwana Yesu anasema, basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu. Kwa hiyo nuru, anaposema iaminini nuru, maana yake Yesu anasema tumwamini yeye. Tunakwenda sawa sawa, kwa sababu yeye ndiye nuru. Na anasema basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu, yeye anifuataye hata kwenda gizani kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima. Kwa hiyo ninapomwamini Yesu ambaye ni nuru, mimi nakuwa na nuru, na inasababisha niwe mwana wa nuru. Tunakwenda sawa sawa rafiki. Sasa tukaanza jana tukasema okay, tunaamini nini haswa kuhusu Yesu? Kwa hiyo tulikuwa kwenye Yohana 20 30 hadi 31. Anasema basi kuna ishara nyingine nyingi alizozifanya Yesu mbele ya wanafunzi wake zisizoandikwa katika kitabu hiki, lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, na kwa kuamini muwe na uzima kwa jina lake. Kwa hiyo anasema kwamba tumeandikiwa habari za Yesu ili tupate kuamini kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na unapoamini kuwa Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu, basi jina lake Yesu linakupa wewe uzima. Kama vile ambavyo tuliona jana katika waraka wa kwanza wa Yohana, katika Injili ya Yohana mlango ule wa kwanza mstari ule wa 11 hadi 13, kwamba kupitia jina la Yesu tunapata kuwa wana wa Mungu, wana waliozaliwa kwa mapenzi ya Mungu. Sasa nitilie mkazo kidogo, jana tuligusa kidogo lakini niweke hii. Kwamba anasema lakini hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Kristo mwana wa Mungu. Na nikakwambia ni nyepesi kwako wewe. Okay, ngoja niseme kitu kimoja. Watu huwa wanazungumza, tunasema Yesu mwana wa Mungu, lakini wengi hawajawahi kutafakari kwamba hicho wanachokizungumza ni kitu gani. Kwa hiyo ni nyepesi tu ikapita kichwani, lakini nataka ujiulize kitu hichi. Kwa nini tunaposema kuwa Yesu ni mwana wa Mungu inaleta shida? Kwa nini kuna dini mbalimbali duniani zinakataa, wanakasirika na wako tayari kuua wengine kwa sababu tu wameamini kwamba Yesu ni Kristo mwana wa Mungu? Kwa nini? Nilikuonyesha jana hapa kipindi kilichopita, tukaangalia, tukaona jinsi ambavyo Wayahudi walivyokuwa wanataka kumuua Yesu. Na saa nyingine haya mambo hatuyatafakari. Tukarudie tena, tuende mdogo mdogo. Tuende Yohana 5 ile. Maana tulienda tunakimbia kimbia, kipindi kilichopita tunaenda tunakimbia kimbia. Yohana 5 nianze mstari wa 17. Kumbuka Bwana Yesu ameenda ameponya kiwete. Baada ya kuponya kiwete wanamuuliza nini kimetokea. Alafu anasema nimeponywa na Yesu. Alafu anasema leo ni siku ya Sabato, hukutakiwa kubeba virago vyako. Mstari wa 17. Akawajibu, huyu ni Yesu anajibu. Akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alimuita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Kwa hiyo unaposema Mungu ni baba mbele ya macho ya Wayahudi na dini nyingine wewe ambazo unazijua, wanakasirika kabisa. Maana yake ni kwamba wewe unajifanya Mungu. Lakini ukienda kwenye mlango wa 10 tuliona jana Yohana 10, alafu nitaanza ule mstari wa 27 tena mpaka 34. Bwana Yesu anasema hivi: kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Nami nawapa uzima wa milele, wala hawatapotea kamwe, wala hakuna mtu atakayewapokonya kutoka katika mkono wangu. Ama ya mkono wangu. 29. Baba yangu aliyenipa hao ni mkuu kuliko wote, wala hakuna mtu awezaye kuwapokonya katika mkono wa Baba yangu. 30. Mimi na Baba yangu ni mmoja. Kiswahili najua amesema tu umoja, tafsiri ni mbovu. We are one. Kwa Kiingereza anasema we are one, kwamba mimi na Baba yangu ni mmoja. 31. Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Yesu akawajibu, kazi njema nyingi nimewaonyesha zitokazo kwa Baba, kwa ajili ya kazi ipi katika hizo mnanipiga kwa mawe? Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Sasa rafiki, nikuulize swali hili. Kumbuka, napomwamini Yesu ambaye ni nuru, inanisababisha mimi kuwa nuru ama kuwa mwana wa nuru. Kwa nini? Kwa sababu Yesu ni mwana wa Mungu. Kama ni mwana wa Mungu, na jana tuliona kwamba Mungu ni nuru, tungeweza kusema kwamba Yesu ni mwana wa nuru. Kwa hiyo ninapomwamini Yesu ambaye ni mwana wa nuru, inanisababisha na mimi kuwa mwana wa nuru. Uhusiano wetu na Yesu, kwa lugha ya Kiingereza nasema it is a derivative relationship, kwamba hali yangu inatokana na yeye. Kwa maneno mengine, sisi tumekokotolewa kutoka kwake. Ndio maana derivative, tumekokotolewa kutoka kwake. Bila yeye sisi si kitu. Kwa kuwa yeye ni mwana wa Mungu, tunapomwamini Yesu inatusababisha sisi kuwa wana wa Mungu. Kwa kuwa yeye ni mwana wa nuru, kwa kuwa Mungu ni nuru, basi inasababisha na sisi kuwa wana wa nuru. Tunakwenda sawa rafiki? Sasa anaposema kwamba baba yangu na mimi, Wayahudi wanaokota mawe wanataka kumpiga na kumuua. Sijui kama rafiki umewahi kutafakari jambo hili, kwamba kila mara unapoomba na kusema Baba katika jina la Yesu Kristo, ungekuwa uko mbele ya Wayahudi, maana yake ni kwamba wangetafuta mawe yalipo. Kwa nini? Wangesema kwamba wewe umekufuru. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mwanadamu. Angalia mstari wa 33. Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe u Mungu. Kwa hiyo anasema kila mara unaposema kwamba Mungu ni baba yako, unapomwita Mungu ni baba, maana yake ni kwamba anasema wewe unajifanya u Mungu, na kwa maana hiyo unatakiwa upigwe mawe. Sasa leo hii tunaona nyepesi sana kwa sababu imekubalika. Lakini nataka urudi kipindi hicho, kipindi cha Wayahudi. Unaanzaje kumwita Mungu baba? Ukimuita Mungu baba, maana yake unasema kwamba wewe unajifanya wewe ni level moja na Mungu. Kwa nini? Kwa sababu mbwa anazaa mbwa, nyoka anazaa nyoka, mwanadamu anazaa mwanadamu, Mungu anazaa nini? Mungu anazaa Mungu. Kwa hiyo unaposema kwamba Mungu ni baba yangu, anasema wewe. Sasa hizo hesabu zinakuwaje? Na hii lugha ni ngumu. Hii lugha ni ngumu. Angalia mstari wa 34. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka, je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Kwa hiyo neno lenyewe, na hii anakota kutoka kwenye nini? Kutoka kwenye Zaburi ya 82, kwamba Mungu mwenyewe anasema ninyi ndinyi miungu, ninyi ambao mmefikiwa na kweli ya Kristo, ninyi ambao mmefikiwa na neno la Mungu, neno la uzima, mbegu isiyoharibika idumuyo hata milele, ninyi ambao mmezaliwa kwa neno la Mungu, ninyi ni miungu. Kwa hiyo unaposema Mungu ni baba yangu, unasema Baba katika jina la Yesu Kristo, ama Baba na kuomba bebe bebe bebe, maana yake ni kwamba unasema wewe ni mwana wa Mungu, na kwa sababu hiyo Wayahudi wanakuambia wewe unakufuru kwa sababu unajifanya u Mungu. Imagine tungeanza kujitambua tukaanza kuenenda namna hiyo. Tusiseme tu wana wa Mungu bla bla kaa ngonjera. Maana na siku kufyatua ngonjera ndo wenyewe. Perere perere kibao. Imagine tungeanza kusema kwa kuamini kwamba unajua nini, kwa kuwa namwamini Yesu Kristo ambaye ni nuru, ambaye yeye ni mwana wa Mungu, ambaye ni mwana wa nuru, automatically na mimi basi nimekuwa mwana wa Mungu, nimekuwa mwana wa nuru kama ambavyo Bwana Yesu mwenyewe alivyosema. Na kwa sababu hiyo Mungu ni baba yangu, na kwa kuwa Mungu ni baba yangu, mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa mbwa ni mbwa, mtoto wa mwanadamu ni mwanadamu, na mtoto wa Mungu ni Mungu. Na kwa maana hiyo Mungu ameleta kwenye class ya Mungu. Nimeingia katika, unasema umeingiaje? Nimezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, mbegu idumuyo hata milele, kwa mapenzi ya Mungu mimi nimekuwa mwana wa Mungu. Bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana, ndio wale waliaminio jina lake, ambao walizaliwa sio kwa mapenzi ya mtu, sio kwa mapenzi ya damu, sio kwa mapenzi ya mwili, bali kwa mapenzi ya Mungu mwenyewe. Wamezaliwa mara ya pili kwa mbegu isiyoharibika, mbegu idumuyo hata milele, neno la Mungu lidumulo hata milele. Ndio maana naambiaga watu Kristo sio dini.
Ukristo sio dini, my friend. Yes, okay. Tuliona jana, tuliona kwamba waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa kwanza mstari wa 5 alikuwa anasema kwamba Mungu ni nuru na ndani yake hakuna giza lolote. Lakini pia tukaona kwenye Waefeso 5:8 anasema ninyi mlikuwa giza lakini sasa mmekuwa nuru. Kwa hiyo ulivyozaliwa mara ya pili umeacha kuwa giza, umekuwa nuru. Kwa nini umekuwa nuru? Kwa sababu nuru ni asili ya Mungu. Mungu ni nuru. Kwa hiyo wewe sasa hivi una asili ya Mungu ambayo ni nuru. Kwa hiyo wewe ni nuru. Wewe una uzima wa Mungu ambao sijui kama unanielewa rafiki. Unajua kuna vitu vingine ni so beautiful, unaweza ukasoma mpaka ukiongea watu wanakuona kama vile Sijui kama umewahi kutafakari hilo. Ngoja tuweke gia kidogo. Kwa hiyo turudi hapa 34. Ya mambo ni mazuri haya jamani. Mnasomaga Biblia gani wapendwa katika Bwana? Ama mnasomaje Biblia? 34 tena. Tuko Yohana 10:34. Mambo mazuri sana. Yesu akawajibu, je, haikuandikwa katika Torati yenu ya kwamba mimi nimesema ndinyi miungu? Anasema ikiwa aliwaita miungu wale waliojiliwa na neno la Mungu, na maandiko hayawezi kutanguka. Yaani hata kama utakataa ni impossible, huwezi ukatangua. Anasema je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mwaambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu? Twende kwenye Zaburi ya 82 alipotoa hii kitu, tukasome kidogo. Too much. Too much. Yaani kama uko na mtu unasikiliza naye mwambie this is too much. Yaani imezidi, imepitiliza yani. Hii my friend wa kusikia mahali unasema Zaburi ya 82 anasema hivi mstari wa kwanza, Mungu asimama katika kusanyiko la Mungu, katikati ya miungu anahukumu. Hata lini mtahukumu kwa dhuluma na kuzikubali nyuso za wabaya? Mfanyeni hukumu maskini na yatima, mtendeni haki aliyeonewa na fukara. Mwokoeni maskini na mhitaji, mwopoeni mikononi mwa wadhalimu. Sasa angalia mstari wa 5. Hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani. Unaona hiyo kitu eh? Kumbuka Bwana Yesu anasema kwamba ukija kwangu hutatembea gizani kamwe, utaenenda katika nuru ya uzima. Kwa anasema hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. 6. Mimi, Bwana anaongea, Mungu anaongea, mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia. Mimi nimesema ninyi ndinyi miungu na wana wa aliye juu pia. Lakini anasema mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmojawapo wa watu wa wakuu. Anasema kwa kuwa mmekataa kujitambua kwamba mlipozaliwa mara ya pili, kwamba mmezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, mmezaliwa kwa mbegu isiyoharibika, neno la Mungu lidumulo hata milele, mmezaliwa kwa mapenzi ya Mungu, na kwamba sasa hivi mlikuwa giza lakini sasa hivi mmekuwa nuru. Kwamba Mungu ambaye ni nuru, hakuna giza lolote ndani mwake, na ninyi mmekuwa nuru. Anasema kwa kuwa mmekataa kutambua hivyo, mtakufa kama wanadamu. Ndio maana haya mapigo yanayopita duniani sasa hivi, dunia inavurugwa kwa wale wanaofahamu, dunia inavurugwa, kasheshe kila kona. Ukiangalia Marekani watu wanadondoka, ukiangalia sijui China watu walidondoka, ukiangalia Ulaya, Uingereza, sijui Ufaransa, ukaenda Spain, Italy, watu wanadondoka. Kila siku wanakufa watu 500, 600, 700, 800, 900. Anasema mkishindwa kujitambua mtakufa tu kama binadamu wengine. Ngoja nikusomee tena mstari wa 5. Anasema hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani. Hutembea gizani. Kwa nini wanatembea gizani? Kwa sababu hawamwamini Yesu. Yesu anasema yeye aniaminie mimi, anasema mimi ni nuru ya ulimwengu, yeye aniaminie mimi hata kwenda gizani, hata tembea gizani, bali atakuwa na nuru ya uzima.
Kwa anasema hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Je, rafiki, si kweli kwamba sasa hivi dunia nzima inatikisika? Je, dunia nzima haitikisiki sasa hivi? Chumi zote karibu zote dunia nzima zimefungwa. Watu hawaendi kazini, wamejifungia manyumbani. Nilikuwa namwangalia mwanasheria mmoja wa Attorney General wa Marekani. Anasema haiwezekani tumeenda tumejifungia chini ya vitanda. We are under the bed. Tunaogopa kutoka. Anasema haiwezi kuendelea namna hii. Tulipewa uhuru, lazima tutembee katika uhuru wetu. Si Marekani wanaamini kwenye kitu kinaitwa liberty. Liberty ni iliyoletwa na Kristo. Kwa anasema lazima tutembee katika uhuru wetu. Haiwezekani tuende tukafungiwe tukakae chini ya vitanda. Kwa hiyo anasema hapa hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, misingi yote ya nchi imetikisika. Na ni kweli dunia nzima imetikisika sasa hivi. Anasema mimi, yani Mungu anaongea, anasema mimi nimesema ndinyi miungu na wana wa aliye juu nyote pia, lakini mtakufa kama wanadamu, mtaanguka kama mmoja wa wakuu. Ee Mungu, usimame uihukumu nchi, maana wewe utawarithi mataifa yote. Sikumbuka, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yesu alipokufa alikufa kwa ajili ya dhambi za ulimwengu mzima. Hukumu ya ulimwengu mzima ilipelekwa kwa Yesu Kristo. Ama Yesu Kristo alichukua ile hukumu kwa niaba yetu. Na kwa sababu hiyo sasa hivi tunapomwamini Yesu Kristo, tunapotia imani yetu na tumaini kwake kwamba yeye ndiye Kristo mwana wa Mungu, kupitia jina lake sio tu kwamba tunapata kuwa wana wa Mungu, lakini pia tunapewa uzima wa Mungu. Zoe. Si anavyosema uzima wa milele ama uzima wa Mungu ni kwa sababu tu tafsiri mbovu. Wanataka aseme uzima wa Mungu. Kile ambacho kinamfanya Mungu awe Mungu ndo kinaanza kukaa ndani mwako. Ndio maana anakuja anazungumza anasema kwamba mimi nimesema ninyi ndinyi miungu, lakini kwa kuwa hamfahamu, kwa kuwa hamjitambui, mtakufa kama wanadamu. Wewe ni mwana wa nuru. Mungu ni nuru, ndani yake hakuna giza lolote. Unapomwamini Yesu Kristo kuwa yeye ni nuru ya ulimwengu, utaenenda katika nuru, hutaenenda gizani. Wanaenenda gizani ni wale ambao hawamwamini Yesu, na kuna wengine wamemwamini Yesu lakini hawajajitambua bado, hawajafahamu hicho walichokipata. Kwa hiyo na wao nao wanadondoka kama wengine watu duniani, kama binadamu. Dropping, pwa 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 pwa. Wanaanguka tu, wanakufa. Lakini ukijitambua kwamba wote wanamwamini Yesu Kristo, kwamba ulipomwamini Yesu Kristo ukampokea kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, maana yake ni kwamba wewe huenendi gizani tena, giza halikutawali tena, wewe unaenenda katika nuru. Na kwa maana hiyo wewe sasa hivi umekuwa ni mwana wa Mungu, mwana wa nuru, kwa kuwa Mungu ni nuru. Na kwa sababu hiyo, hii inayosemwa hapa, hawajui wala hawafahamu, hutembea gizani, maana yake hutakaa utembee gizani tena. Kwa hiyo misingi ya dunia inavyotikiswa sasa hivi, wewe hautatikisika wala hautatayarika, kwa sababu unajua substance, material iliyokutengeneza ni material ya Mungu mwenyewe, kwa sababu Mungu ni nuru na wewe umekuwa mwana wa nuru na wewe umekuwa nuru. Tuliona Waefeso 5:8 anasema zamani mlikuwa giza, lakini sasa mmekuwa nuru. Kwa hiyo material ile ile ambayo substance, kile kile kilichomtengeneza Mungu akawa Mungu ambao ni nuru sehemu mojawapo, na wewe umekuwa nuru. Kile ambacho Mungu anacho ambao ni uzima, na wewe umekuwa uzima. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya imani yako kwa Yesu Kristo. Unachotakiwa ni kukubaliana na huo ukweli kwamba unavyomshukuru Mungu, unavyosema Baba asante, maana yake ni kwamba utambua kwamba nina asili ya Mungu, nature. Ndio anasema kwamba na uwezo wake wa kiungu umetupatia nini? Umetupatia vitu vyote vinavyohusiana na uzima na utauwa. Na anasema kupitia ahadi zilizo bora tumekuwa washirika wa uungu. We are partakers of divine nature. Haya maisha sio ya kawaida, my friend. Na sielewi kwa nini hutaki kuokoka wewe unanisikiliza. Unasikiliza sikiliza tu hapa alafu vitu vizuri namna. Ama naona unataka kufyagiliwa na hao wengine. Kimbia, njoo kwa Yesu. Na hatua ya kwanza ni kufanya maombi yafuatayo. Yatoe katika vilindi vya moyo wako. Leo hii utatoka kwenye giza, utaingia kwenye nuru, nao utakuwa mwana wa Mungu aliye hai. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kuwa Yesu ni Kristo mwana wa Mungu, na kwamba alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka ili mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana.
Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Asante kwa maana mimi sasa ni mwana wa Mungu. Rafiki, nakupa hongera na kukaribisha katika familia ya Mungu na kukabidhi mikononi mwa Roho Mtakatifu ambako ni salama mpaka siku ile ya Bwana. Sikiliza, wewe ulisikiliza hii message ya leo, wasambazie wengine. Sambazia watu 10, sambazia watu 10, watu wazinduke, watoke usingizi. Sambazia watu 10. Tukutane kesho muda na wakati kama. Kuwa mwinjilisti mzuri, kuwa mwaminifu, kuwa mwanafunzi wa Kristo mwenye uaminifu. Yesu ni Kristo na Bwana. Jina langu naitwa Huruma Gadi.